Mange Kimambi bwana amekuja na kipya ambacho kwa wengi inaweza ikawa isiwe kitu kigeni sana, kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akifanya, kwamba akizungumza vitu asilimia kubwa sana vinakuwa ni vya ukweli na wengi wanakuwa wanashangaa. Mange Kimambi anakuwa na data nyingi sana za watu, na ni nani anampa na kwa lengo gani? Sasa yeye ukimpa data, yeye anaweka hadharani kwanza kama habari, lakini pia inakuwa ni biashara kwake. Sasa leo Mange Kimambi amekuja na habari ya mwanadada ambaye anaitwa Niffer. Niffer hivi juzi kati, kama mnakumbuka, alikuwa ameingia kwenye sakata kubwa sana la kusakwa na serikali na kukamatwa. Alafu kosa lake, kesi yake ilikuwa kwa nini amechangisha pesa kwa ajili ya kusaidia watu wa Kariakoo wakati maafa kwa ujumla yanakuwa yanaendeshwa kitaifa na serikali ndio inabeba, na hiyo tume, hiyo kamati inakuwa inaongozwa na waziri mkuu. Lakini yeye kupitia akaunti yake binafsi akawa amechangisha fedha nyingi sana ambazo akatafsiriwa kwamba ameenda kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Sasa Mange Kimambi amekuja kuelezea vile ambavyo anamjua Niffer kwa kutoa data kwenye akaunti yake ya TikTok. Alifanya kipindi live, lakini pia ukiingia kwenye app yake na kwenyewe ametupa kila kitu. Sasa alianza kwa kuzungumza kwamba Niffer alikuwa amemwacha mume wake kwa kumchukulia poa tu, kisa alikuwa amepata mwanaume mwingine. Lakini Mange Kimambi amefika mbali kwamba mwanaume ambaye alimweka Niffer kwenye mapenzi mpaka kasahau mume wake alikuwa ni mchungaji maarufu sana, kijana mpambanaji anaitwa Tony Kapola. Sasa Mange Kimambi anasema kwa sababu ya Tony Kapola, mume wa Niffer ikabidi apigwe benchi atulie. Na baada ya muda fulani hivi, wakati mume wa Niffer anaulizwa vipi kwa habari ya ndoa, kuna chochote ambacho kinaendelea, Mange Kimambi anasema alijibu akasema ni muda mrefu sana hajapata, yani hakuna kitu kinachoendelea, Niffer hataki hata kumpa unyumba. Lakini Mange Kimambi alitumia hiyo statement kwamba je, mtu wa namna hiyo anaweza akawa na uaminifu huo wa kuchangisha fedha alafu zile fedha zikawa salama, kwamba hana uaminifu huo, kwamba amechangisha fedha na ametoa figa ile ile ya alichokichangisha, kwamba hana uaminifu huo. Niffer sio mwanadamu wa aina hiyo. Lakini pia ametoa sababu kwa nini Niffer aliamua kuchangisha fedha katika kipindi kigumu na kwenye suala nyeti kama maafa ya kitaifa. Anasema Niffer siku hiyo ya wakati imetokea ajali Kariakoo, yeye alikuwa na jambo lake Dodoma ambalo lilikuwa linahitaji trending ya viwango vikubwa ili liweze kufanikiwa. Lakini kabla hajafanya hilo swala, ikawa imetokea taarifa ya ajali ya kuanguka kwa ghorofa Kariakoo. Ajali hiyo ambayo tokea asubuhi siku ya Jumamosi ilikuwa imepamba moto sana kiasi kwamba taifa lote hili lilikuwa kwenye taharuki, kitu ambacho kwenye jambo lake Niffer kilikuwa ni rahisi kuzimika na kutozungumzika kabisa. Niffer kapiga mahesabu ya haraka, ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Niffer kapiga mahesabu ya haraka kwamba nifanye nini ambacho kitaniweka kwenye trending, bado kitaniendelea kunifanya niendelee kuzungumza. Ndio akaja na hiyo issue ya kukusanya michango kwa ajili ya maafa ya Kariakoo. Kwa hiyo akachangisha hiyo michango, akachangisha, na ni maafa ambayo yanasimamiwa na serikali, lakini yeye alikuwa anatumia na akaunti yake binafsi kuchangisha hiyo michango. Kwa hiyo Kwa situation hiyo, Niffer alikuwa amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kufanya atajwe, na ni kweli ametajwa kwa sababu kuanzia serikali, jeshi la polisi, wananchi, wana Kariakoo wote walikuwa wanamzungumza. Taifa zima lilijua kwamba kuna mtu anaitwa Niffer kwa namna ya tofauti, lakini chanzo ni hiyo trending ambayo alikuwa ameifanya kama taharuki. Niffer ni kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema ni binti ambaye ana ndoto kubwa na anatamani kitu kikubwa. Tofauti yake ni kwamba anataka vitimie kwa haraka, lakini Niffer ni mpambanaji na ana vision kubwa. Angeachana na hayo mambo mengine ya uswahili swahili, afanye kazi zake, alafu Watanzania wamsapoti kama wanavyoendelea kumsapoti. Hizo ni habari zinazohusiana na Niffer, mchangisha michango kwenye maafa ya Kariakoo, ndizo zilizojiri. Endelea kutulia hapa na kwenye akaunti hii, like, share, lakini subscribe. Ukiingia usisahau kusubscribe kwa habari na matukio mengine mbalimbali, michezo, siasa, kijamii na mambo mengine kadha wa kadha.